Nimeonja pendo lako, nimejua wewe ni mwema. Oh, I've tasted of your love, and I know that Jesus, you are good. Blessed be the name of the Lord Jesus Christ. Oh yes, blessed be the Father, the Lord God, the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with all spiritual blessings in the heavenly places through his Son, Jesus Christ. Hallelujah. Napenda kuwakaribisha katika ibada. Ibada hii Miale ya Baraka katika runinga yetu ya Pendo, ukipenda Pendo TV. Kauli mbiu yetu kama kawa kama dawa, kama ilivyo ibada, ni kwamba Pendo TV ni furaha kwa jamii. Nami napenda kukukaribisha Jumapili hii mwafaka mno ambayo Bwana Mungu ametukirimia neema na wema. Mungu anayependa kutenda mema, aliye na wema wote, aliye mwema, ametukirimia neema ya kusimama mbele yenu leo hii ama mbele yako leo hii kukuletea ibada Miale ya Baraka. Mimi naitwa Brother Moses Matete, ukipenda wadogo zangu upenda kuniita Uncle Mose. Kila Jumapili masaa na majira na wasaa kama huu huwa tunakuletea ama nakuleteni ibada inaitwa Miale ya Baraka. Napenda kushukuru sana kwa wote ambao wameungana pamoja nasi katika ibada hii, na nimepata arafa nyingi sana mkishabikia, mkipigia upato ibada hii na mkisema kwa kweli kwamba mnabarikiwa sana sana sana. Dada yangu Maureen kutoka maeneo ya Kitale, napenda kushukuru sana maana napenda kusema kwamba ibada hii imekutoa mahali na ikakuweka mahali. Mimi napenda nisijitwalie utukufu. Napenda Baba, napenda nisijichukulie utukufu, ila kwamba Baba mwenyewe ajitwalie utukufu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Hii ni ibada ambayo tunakusudia kwamba ipate kukidhi mwonjo wa mahitaji yako, iwe ni ya kiroho, iwe ni ya kihali, iwe ni ya kifedha. We are praying every day that this service shall be of benefit to you. And indeed, as it is called a service, some part of your life, and not just part of your life, a whole part of your life will be serviced by the God who knows how to service the lives of them who are feeling like life is not forthcoming as they would expect. Kwa hiyo napenda kukaribisha pakubwa zaidi. Napenda kushukuru sana ndugu zetu, ndugu yangu Silas ambaye ni mwendesha ratiba, ni ndiye anayeshughulikia sana masuala ya editing, yani anahakikisha kwamba kila kitu kiko sawa, anapiga picha, anahakikisha kwamba ibada hii inaendelea vizuri. Ndugu yangu Silas Isenje, napenda kukushukuru sana, umekuwa wa msaada mkubwa zaidi. Napenda kwamba nimekuwa ni ombi langu, and God has put this upon my heart to pray for your family. Niombe kwamba mke wako na jamii yako kwa ujumla watamuona Mungu. I am praying that this shall be a season of visitation and that God will take you from level to level, will take you from grace to grace, will take you from faith to faith, will take you from, and may God just promote your life. Naomba kwamba na magonjwa na maradhi yasiwahi kukuguza hata kidogo. Napenda pia kabla hatujaenda mbali zaidi nishukuru sana wakurugenzi wangu. Napenda mshukuru sana Mama Sofia. Napenda kushukuru sana Mama Sofia na Baba Malenya, mmekuwa wa baraka sana kwetu. Asante sana kuwa walezi wazuri. You have been good parents and you have continued to be good parents. Anapenda niseme kwamba may God who is not unjust, may God who is not unjust remember your love, your care, your concern. Umelea watoto na sisi pia ni watoto wenu. Mmekubali kwamba mtupakate, tukae kwa miguu yenu na mtusaidie kusonga katika viwango kwa viwango vingine, hata na kutupa fursa ya kuweza kuendesha ibada Kama ilivyo kwa leo hii. Kwa hiyo napenda kuwakaribisheni wote na Vihiga, najua kwamba mpo mnatazama, najua Kakamega, gatuzi la Kakamega mpo wote mnatazama. Napenda kushukuru sana Bungoma County mpo, napenda kushukuru sana kwa sababu Busia mpo, Trans Nzoia mpo, sijui kama nimeitaja Vihiga County mpo. Napenda kushukuru sana kwa sababu maeneo ya Kisumu, viunga vya Kisumu, napenda kushukuru sana kwa sababu mpo. Napenda kushukuru sana kwa sababu maeneo viunga vya Eldoret mpo na mnashabikia sana ibada hii, ibada ya Jumapili. Ni ibada ambayo inaanza kila siku ya Jumapili majira ya saa 1 mpaka majira yale ya saa 4 za asubuhi. Napenda kushukuru kwa sababu ibada iliyopita tulikuwa na wakati mzuri sana. We felt God, we saw God, we experienced God, we touched God. And we did not just touch God, God touched our lives as well. Nitakuwa nikiwasomeeni jumbe ambazo mimi nimeona kwamba kwa kweli watu wanabarikiwa, watu wa Mungu wanabarikiwa sana, hususan katika wakati kwamba watu wanapitia changamoto si haba, watu wanapitia changamoto nyingi sana, wengi sana wameachishwa kazi, na nitakuwa nikiomba na watu kadhaa, na tukifanya mafunguzi ya ibada yetu kwa leo hii, tukifanya utangulizi wa ibada yetu kwa leo hii, watu wanapitia changamoto si haba. And I want to pray that this service today shall be of importance into your life, into somebody's life today. Jumapili iliyopita tulikuwa na mchungaji Mama Carodan, Reverend Carodan kutoka maeneo ya Mount Elgon. Alifanya kazi ya kutajika mno. Do you know what she was talking about? Mama yetu kasisi akawa anazungumza kuhusu focusing on the Lord, kumtazamia Bwana, kukaza macho yako kumwangalia yeye tu. Do not be deviated, do not be swayed, do not waver and look either way, but focusing on the Lord. You make the Lord your focus. He becomes your focal point. And the Bible says, Biblia inasema kwamba wengi wametumainia magari, wengi wakatumainia farasi, lakini sisi tutamtumainia Bwana, Bwana Mungu wetu. Many have trusted in chariots and many have trusted in horses, but we will trust in the name of the Lord. I am so delighted this morning to welcome you to this service today, and I believe with all my heart. Can I tell you something? Mama yetu Rebecca, oh my, oh my, oh my, oh my, oh my. Mungu ni mponyaji. God is a healer. And I just don't know what one could be going through this day, whatever kind of disease and sickness that one could be going through and suffering from. Sijui ni magonjwa na maradhi aina gani. Mungu ambaye alimponya mama yetu Rebecca saratani, ukipenda kansa kwa lugha ya Kimombo, anakuponya leo hii katika ibada hii. And nashukuru sana kwa sababu ni ushuhuda ambao uligusa mioyo ya watu wengi sana, na tukapata harafa nyingi kweli kwamba kwa kweli Mungu wa mama Rebecca, Mungu wa mama Rebecca anaweza kutenda yote. Tukawa na baba yetu Isenje, baba yetu mwinjilisti Isenje akiwa na mioyo, yeye ana moyo wa kuwagusa ndugu zetu tu katika mahitaji ya hapa na pale. Na wakati huo akawa Jumapili ukipita akawa anahudumia ndugu zetu ambao wana changamoto za ulemavu wa viungo vya mwili. Baba Isenje, Mungu akubariki sana. Mama yetu Caro Dan kutoka maeneo ya Mlima Elgon, Mungu mwema watende mema. Napenda kushukuru sana Mama Rebecca kwa kutuletea ushuhuda yale Mungu alikutendea maishani mwako. Nyele zikawa zimetoka, zimeng'oka, mwili ukawa umedhoofika, umepitia vipimo kadha wa kadha. Lakini Mungu, napenda kusema lakini Mungu, lakini Mungu mtenda yote, Mungu mweza yote, Mungu mtenda miujiza, alimtendea muujiza. Kwa sasa hivi mlivyomwona dada yetu mama yetu Rebecca Kuradhi, alikuwa amezisonga nyele zake, akaingia salon, nyele zimerudi, amesonga nyele zake safi kabisa. Na kwa sasa hivi wanapenda kusema ndugu zetu Waswahili, mama yetu Rebecca mrembo tetemeko. Nimeonja pendo lake. Napenda wimbo huu, urudie tu. I've tasted of the Lord and I know that Jesus You are good. Nimeonja pendo lako Bwana na nimethibitisha kwamba wewe Yesu ni mwema. Nikirudi nitakuwa nikiwaonyesheni, nikiwatambulisha kwenu mchungaji ambaye amefunga safari kutoka maeneo ya Kitale na yuko pamoja nasi leo hii. Anaitwa mchungaji yule ambaye nakuja kumtaja dakika si nyingi. Tutafanya maombezi kwa ufupi, alafu tutakuwa nikimleta mchungaji na atuletee neno kwa siku hii. I've tasted of. That is the song. Mr. Producer, please give us the song and then I'll be coming back.